Mpira ilikuwa mzuri sana, labda hii ni dabi, lakini tulikuwa na chansi ya kuchukua alama tatu, lakini tulipoteza. Ni mpira ni football ni mchezo ya mistake. Ukifanya mistake moja wanakupunish. Kwa hivyo hii imeisha. Tunaenda kujiandaa tuone tunaweza kupata matokeo kwa game ya Fountain. Lakini nawashukuru wachezaji walijituma, lakini goli moja hauwezi kushinda mechi. Tungeongeza bao ya pili, hata kama tunge concede hiyo tungekuwa vizuri, lakini Yanga Princess second half walikuwa wazuri sana, walikuwa wanajua tuende tutafute bao. Tukipata bao lazima tupate alama moja. Walicheza vizuri second half, first half ilikuwa ya kwetu, second half ilikuwa ya Yanga Princess. Sisi second half tulipoteza mpira sana kwa midfield.
Swali kwa coach.
Yes coach, msimu huu ndio msimu wa kwanza michezo ya dabi Yanga Princess pamoja na Simba Queens kutoka sare raundi ya kwanza, lakini pia raundi ya pili. Pengine mchezo wa leo unaonekana kulalama sana katika kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Udhaifu wa Simba ulikuwa wapi mpaka mkaruhusu bao la kizembe katika dakika 90?
Hiyo unajua mpira ukicheza ukienda dakika kama 70, wachezaji wanachoka. Wakichoka, kama uliona defense ilikuwa mbali na sisi na benchi yetu. Kwa hivyo message ilikuwa ifike vizuri. Walipiga mpira ndefu, goalkeeper hajasimama vizuri. Kwa hivyo Yanga Princess ilipata na chance ya kutufunga. Lakini football ni game of mistake. Tukirudi mazoezi tutatengeneza fasi mwenye sitaienda vibaya.
Mwalimu, kabla ya mchezo, malengo ya mchezo huu ilikuwa kupata point tatu ambazo zitaweka pazuri kuelekea kwenye ubingwa. Imeharibu kwa kiasi gani kupoteza mchezo, kupoteza alama tatu, kutopata alama tatu?
Ukiona msimamo ya table, ukipoteza points mbili mwingine anaenda juu. Sasa hivi tuko nafasi ya tatu. So tulikuwa tunataka pointi tatu, lakini tunakubali na matokeo. Tutajiandaa tuone tunaweza kupata alama tatu kwa away game.
Mwalimu, bado midfielder yako inaonekana kutokuwa compact sana. Danai Bhobho, Vivian Corazon wamekuwa hapo compact. Unapokuwepo mbele mmoja mmoja hawezi kupiga finishing pass kwa striker, na hii imepelekea kuweza kutokutengeneza nafasi nyingi katika mchezo wa leo. Pengine kuna mabadiliko yote tuyategemee, unasalia katika nafasi ya kwanza ya ligi, tunaona nafasi yoyote katika mechi zinazofuata?
Si ndio nikwambia midfield yetu ilipoteza mpira sana na ma strikers wajapata mipira mbele huko second half. First half walipata na chance nyingi, labda walikuwa wanawalipa wanawapatia mpira mingi, lakini second half midfield hata kama na mabadiliko ukileta nani Joeli, ilikuwa nafikiri Joeli anaweza kucheza ile penetrative pass, lakini Yanga Princess walikuwa solid kwa defense na midfield. Kwa hivyo wakipata chance wakafunga, wakasema sasa alafu tuende na point moja.
Swali lingine? Coach. Mpaka mko mpya kabisa. Yes.
Mwalimu, baada ya kuangusha alama mbili leo, unajiandaa na michezo inayofuata. Unapewa nafasi kubwa ya kutoa ubingwa dhidi ya wapinzani pia JKT Queens ambao nao pia wanaendelea vizuri. Msimu wako wa kwanza bado kikosi haujakifahamu vizuri pia kama mwalimu, na unaendelea kufanya mabadiliko. Unawaambia nini mashabiki wa Simba Queens na mashabiki wa Simba kwa ujumla?
Yeah. Mi sina shida na kikosi changu. Tumefunga kwa kila mechi, zile golo tumeconcede ni mistake kama kawaida. Lakini ubingwa bado. Kila siku nawaambia ubingwa itaenda last game. Sisi tuna imani tutafuatilia ubingwa hii mpaka mwisho. Washabiki wakuwe wa utulivu, Jiandaa kwa hiyo fasi ijaenda vizuri leo, lakini bado tuko kwa race.
Swali lingine, swali la mwisho kwa kocha Captain, karibu. Dakika 90 ndani ya uwanja, sare ya 1-1 kwenu wachezaji, mchezo ulikuwa namna gani?
Cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumekuja kucheza na Yanga, nao walikuja kucheza na sisi, walijiandaa kama tulivyojiandaa sisi. Lakini yote kwa yote namshukuru Mwenyezi Mungu pia tumekupata pointi moja, lakini makusudio na malengo ilikuwa kupata pointi tatu, imeshindikana. Na mimi tunaenda kujipanga kwa ajili ya mechi ijayo zaidi.
Swali ana mtu mpya hapa. Swali
Mwana wanasema Waswahili wacheni watu katika nafasi zao. Watanzania wanakuita Gaucho, lakini toka umerejea umefika hapa nchini ligi ya wanawake unaonekana kutokuizoea na hadi sasa hujaonyesha makali yako. Pengine nini cha tofauti ambacho unakutana nacho katika msimu huu ambao ni wa kwanza kwako?
Natakiwa pia tujue kwamba ligi sasa hivi imekuwa ngumu, kwa sababu ligi imekuwa ngumu, kuna watu tofauti tofauti, timu zimekuja zimesajili maforena wapo wengi na watu naheshimu uwezo wa watu wengine, na hata Simba pia kuna wachezaji wazuri na heshimu uwezo wao. Kwa hiyo ili kufikia malengo na mimi natakiwa nifanye kazi ili kuifikisha timu ambapo nakusudia mimi kufikisha, kwa sababu hakuna kitu chepesi. Lazima tunapohitaji kufika mbele lazima ukutane na vikwazo. Mimi naamini hivi ni vikwazo na mimi nitafika mbali.
Yes, baada ya kuondoka Opah Clement, jukumu la ushambulizi lipo chini yako ukiwa kama captain wa timu. Pengine unawaambia nini mastriker ambao unacheza nao katika nafasi moja, lakini pia mmekuwa hamtengezi nafasi tofauti na misimu iliyopita. Kuna chochote ambacho unaweza kuambia wenzako kutokana na experience ambayo uko nayo?
Cha kwanza Simba ndo timu ya kwanza inaongoza kuwa na mabao mengi. Kwa hiyo tumetengeneza nafasi nyingi sana. Na katika mchezo wa mpira sio kila nafasi ambayo utaipata utaitumia. Zitatokea zaidi ya 10 lakini utatumia moja. Tumepata nafasi moja au zaidi ya nafasi mbili tumetumia moja. Kwa hiyo ukiangalia ni makosa ambayo tumejigharimu yametokea, yametufanya tumeadhibiwa.
Swali moja la mwisho kama lipo, natoka mtu mwingine tofauti.
Captain, nataka tuambie pengine kutokana na mchezo ambao umecheza, raundi imeshaisha. Kwa upande wako unaona Yanga ni aina gani? Kwa sababu haijawahi kutokea mechi mbili zote katoka suluhu. Unaona ni Yanga ambayo imekomaa au ukomavu wa ligi unaonaje?
Ndio maana nimekuambia ukomavu wa ligi, alafu pia kutokana na ligi imekuwa ngumu kwa sababu ya Simba Queens kwenda mashindano ya klabu bingwa. Kwa hiyo kila timu inaona ina nafasi na wao ya kwenda. Kwa hiyo kila timu inakuja inajituma kadri ya uwezo wao na wao pia kupata nafasi ya kwenda. Lakini bado na washauri wa mashabiki wa Simba Queen kwa ujumla au Simba Sports Club, naamini bingwa bado atakuwa Simba Queens.